Hivi mambo vipi?
Poa kama kawa.
Upo vizuri ndugu yangu?
Ya, niko vizuri.
Bwana, mechi ilikuwaje dakika zote 90?
Kwanza niseme mchezo ulikuwa mgumu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa wachezaji, kwa pamoja kushirikiana pamoja na benchi la ufundi tumeweza kufanikisha kupata pointi 3.
Licha ya ugumu wa huo mchezo, lakini tumefanikiwa kufunga mabao matatu, clean sheet na pointi tatu ulizozisema.
Ya, ni mchezo ya, ni kiwango kizuri kwa ujumla kwa wachezaji, kwa sababu kuja ugenini kushinda magoli 3-0 kwa timu kama Coast, nadhani mchezo umeona, mchezo ulikuwa mgumu, hasa ukiangalia sasa hivi ligi ni tight, kila timu inatafuta nafasi ya kupata pointi 3. Kusema kweli, hii ni pongezi kubwa kwa wachezaji wenzangu pamoja na benchi la ufundi pamoja na mashabiki ambao wamekuja kutusupport. Kusema kweli, hii ni kubwa sana na wanatupa nguvu kuelekea mchezo wetu unaofuata.
Turudi hapo hapo Duchu. Hii leo mmoja wa wachezaji ambao wamecheza vizuri, wewe ni mmoja wapo. Umecheza vizuri, performance nzuri ikiwemo na assist ambayo umetoa kwa Steven Desse Mukwala.
Yeah. Mimi nashukuru kwanza, cha kwanza lazima niwashukuru kwa benchi la ufundi kwa kuweza kuniamini, kunipa nafasi. Cha pili ni wachezaji wenzangu ambao wameweza kunisupport japo kwa kuwa sijacheza muda mrefu, lakini wameweza kunipa confidence kwamba bwana twende tu fight, kwa sababu ukiangalia sasa hivi mechi zipo karibu karibu, kwa lazima kila mchezaji atapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo inabidi unapopata nafasi ya kucheza inabidi ucheze, kwa sababu ukiangalia kila mchezaji sasa hivi anatafuta nafasi ya kucheza ili ajihakikishie nafasi ya kuwepo kwenye timu. Yeah.
Sawa. Katika assist uliyoitoa baada ya Desse kufunga goli, baada ya kufunga bao, ukakimbia moja kwa moja kwa Shomari Salum Kapombe. Baada ya kusalimia naye, kushangilia naye pamoja, kukumbatiana, ndio ukasalimia wachezaji wengine. Kwa nini?
Kwanza niseme kwamba mimi toka mara ya kwanza na kuja Simba, nadhani mchezaji ambaye alikuwa ananivutia toka nipotoka huko ni Shomari Kapombe, na amekuwa na mchango mkubwa sana kwangu mpaka kufika hapa, kwa sababu pia hata kama nakuwa spot game time, lakini ananiambia, ananitumia message, mdogo wangu kaza, kuna siku utapata nafasi tucheze kwa kuisaidia timu tu. Yani wewe usinungunike kwa kukosa nafasi. Kwa hiyo kikubwa mimi namshukuru sana Shomari Kapombe pamoja na walimu wote ambao wanaendelea kunifundisha, kwa sababu mimi bado kijana, sometimes nakosea. Kwa hiyo pale ninapokosea wananisahisha kama kijana wao.
Turudi kwenye mechi yenyewe. Unafikiri ubora wetu ulikuwa wapi tukapata ushindi wa mabao matatu, lakini pia tuzungumze na mashabiki ambao wamejitokeza hapa Arusha.
Cha kwanza ubora wetu ulikopo kufuata maelekezo ya mwalimu, na pili ubora wetu ulikopo kucheza kwa ushirikiano pamoja na kufuata maelekezo yale ya benchi la ufundi. Lakini cha tatu na cha mwisho, mimi ningependa kuwashukuru washabiki wote ambao wamekuja kutusupport. Unajua mashabiki kwetu ni sisi, bila wao hatuwezi. Kwa hiyo always mashabiki wa Simba mimi napenda kuwashukuru popote pale walipo, ambao wametoka Dar es Salaam wamekuja hapa kutusupport. I say ni respect kubwa sana kwa mashabiki wa Simba, na sisi tunajua mashabiki wanachokihitaji. Kwa hiyo tutajitahidi wasione kwamba wao labda wanataka kitu fulani si hatuhitaji, hapana. Kwa hiyo na sisi tunapokuwa tunakosea inatuma, kwa sababu mashabiki wetu wanajitolea sana. Ukiangalia hata sometimes mchezaji anakosea, lakini wanakuwepo pamoja naye, wanatupitia wakati mgumu, lakini mashabiki wamekuwa wakitusupport sana. Kwa hiyo mashabiki wa Simba always mimi kwangu wapo moyoni, kwa sababu ni watu muhimu sana katika maisha yetu, hasa tunapokuwa kwenye viwanja vya ugenini wanakuja wanatusupport. Hii ni kubwa sana na tunaheshimu sana mchango wao.
Shukrani sana.
Asante sana.